Wawezesha kujiunga na vyuo vikuu wametakiwa kujiunga na vyuo vya kiufundi nchini ili kupata ujuzi wa kujikimu kimaisha. Imebainika asilimia 40 pekee ya wanafunzi hao ndio wamekumbatia elimu hiyo katika kaunti ya Trans Nzoia. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anatuarifu mengi zaidi.
Ni makumi ya watahiniwa walioandikisha mtihani wa kitaifa wa mwaka 2020 wamekongamana katika ukumbi wa jumba la mikutano eneo la Kiminini kuhamasishwa kuhusu elimu ya kiufundi na wadau kutoka vyuo mbalimbali vya kiufundi na anuai vilivyoshiriki kongamano hilo.
We want young people to take up their future. Vijana wenyewe wachukue future yao katika mikono yao. Ndio maana leo tunawaambia unaweza enda TVET, unaweza enda college ukasoma ukiwa ulipata D+, hata kama uliachia class 8 na labda fees ikakosekana, you can go to a TVET ufanye plumbing, ukafanya building and construction na ukakue mtu.
Kiunzi kikuu kinachojitokeza na kubainika kulemaza ndoto za wengi na kuwashinikiza kuipa kisogo elimu ya kiufundi ni dhana potovu ya kuwa elimu hiyo ni ya wale waliofeli.
As a county, we are still low because we are close to around 30 to 40%. The enrollment is still extremely low. Why? Because of that particular perception that vocational training centers are not good places.
Idadi ndogo ikiripotiwa kujitokeza kukumbatia elimu ya kiufundi, changamoto imetolewa kwa vijana wenye mitizamo hasi na potovu kubadili mitizamo hiyo na kukumbatia elimu hiyo ili kujihakikishia maisha ya usoni.
Now that the results are out, we encourage them to join these institutions because they offer courses that have a very high rate of employability. And the good thing with TVET institutions is when you start at TVET level, you can still go higher. You can get your degree, you can get your master's, and you can even end up with a PhD.
Kadhalika, serikali za ugatuzi zimetakiwa kuipa nguvu sekta hiyo kwa kuitengea mgao wa fedha zaidi.
Let's allocate more funds to these TVETs and even the technical institutes so that people can have life skills. It's not kwenda shule si kupata kazi, lakini kwenda shule ni kupata maarifa, ndiposa hiyo maarifa inaweza kusaidia pia kuishi a better life. It's not all about blue collar jobs.
Ni shinikizo zinazolenga kutibua jipu la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kwa kuwapa ujuzi wa kujihakikishia maisha usoni. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Kiminini kwenye kaunti ya Trans Nzoia.